Gũtirĩ ũndũ wĩ ruo thĩ ĩno, ĩ ruo ta mũndũ gwĩkora agĩkũra kĩmĩaka na hatirĩ ũndũ ũngĩ wake ũrakũra.
Father of the children, family, and friends of Betty Bayo. We want to tell the members of public that today, at 1:03 p.m., we have lost Betty Bayo. It is no longer a rumor, it is the truth. Betty was unwell since last week. She was diagnosed with acute mild cancer, that is leukemia. But she was suffering from excess bleeding. The doctors tried to do their best. First, she was taken to AJR in Kiambu. She was later transferred here on Friday. The doctors have tried their best, but the will of God has prevailed. And we are planning to move her body from Kenyatta National Hospital to KU Referral and all the other communications and brief interment. May the life of our dear friend rest in peace and fare thee well, Betty Bayo. We loved you, but God loved you more. You have been a hero. You have inspired many. You sang to us in the hour. We all slept believing that it is 11th hour that God would reinstate your health. But God has done according to his will, and we respect the will of God. Fare thee well, our dear friend, and we love you so much.
Mimi ukinikosea nakusamehe, halafu nakupea bonus ya kukusa.
Ati kwa nini hii koti ulimwambiaga?
Nilimwambianga ujue baba yangu alikuwa anavaa koti kaa hii.
Eh. Mhm.
Sasa nikamwambia nahisi baridi sana, anisaidie hii koti.
Mhm. Mhm.
Yeye hakujua mbona nimemuomba.
Wewe kwa nini ulimuombaga?
Mimi nilimuomba ndio nifanane kama babangu. Juu babangu alikuwa akivaa koti kaa hii.
Eh.
Alikuwa yaani unadhani Ruto tu amepita.
Mhm.
Sasa ndio nikamwambia nisaidie hiyo koti
Mhm. Eh.
nifanane kama babangu.
Eh. So unataka kufanana kama mzae vile alikuwa anafanyaga. Aha.
Kwanza kuna akti amepiga.
Eh.
Aya, unadhani Ruto amekaa kwa State House bana.
Kwa nini? Kwa nini?
Alikuwa amevaa suti ingine.
Eh.
Aya, alikuwa amevaa suti ingine na kiatu inanifika akiwa hapa, ikiwa hapa chini itaweza nifikia kwa kichwa.
Eh. Eh. Ai, kiatu ya mzae yenye alikuwa na act nayo.
Aya, sio hadi bali walipelekanga, waliiba.
Eh, nani?
Bana venye nilisikia amezikwa hivi kwenda kuangalia hakuna hiyo kiatu bana.
Mm. Mhm.
Ameiba, wameiba, wameenda nayo.
O, waliba kwa matanga.
Sasa nikipata mwenye ako na hiyo kiatu, tafadhali kama unanisikia pale uko na hiyo kiatu urudishe na kutumia security.
Mhm. Mhm. Na sasa umewahi enda kwenda kuona pale baba penye alizikwa pale Lang'ata?
Niliendanga hadi lakini sikumbuki pale tulimzikanga.
Mm. Mhm.
Juu ilikuwa kitambo kidogo.
Ehe. So wewe ulikuwa kadogo huwezi kumbuka ni wapi?
Siwezi kumbuka.
Na unakumbukaga alizikwa?
Mimi nasikia alizikwa Lang'ata.
Ehe. We, enya guys manze tumepatana kijana ya mzee Ojwang. Mnaona hii sura ni yake kabisa mpaka koti. Na kofia hii kofia iko wapi?
Bana. Kofia yangu sijui walipeleka wapi.
Ehe.
Nikiwa jana usiku ndio nikawa walinibia kwa base.
Ehe.
Jana usiku walikuwa mafuruko hadi niligongwa meno ingine inatingika hapa hivi sijui kama wataning'oa tena.
Nani walikupiga?
Kuna jitu ako kwa base bana.
Mhm.
Yeye ndiye alining'oanga hii meno ingine yenye mnaona hii.
Mhm. Mhm. Mbo kijana wanakujua kama nani?
Kwa sana. Samuel Moses Vitoche.
Eh?
Samuel Moses Vitoche.
Eh, nimesikia ati wewe ni mtoto wa nani?
Mzee Ojwang.
Ule mzee Ojwang mwenye alikufaga?
Yule mwenye alikuwa na kipindi kwa TV.
Mhm. Alizikwa wapi?
Alizikwa hapa Lang'ata.
Mhm. Sasa siku hizi wewe unaishi wapi?
Mimi naishi tao sasa hadi sikusoma.
Mhm.
Penye alikufa nateseka sana.
Mhm.
Naishi hapa tao Sasa mimi nichokora. Sasa kitu nataka watu wanisaidie kwanza nipate nyumba bana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tangu babangu akufe nateseka sana.
Mhm.
Na venye alikuwa anajulikana mtu mkubwa.
Mhm.
Sasa naomba Wakenya wanisaidie
Eh. Mhm.
nikombolee nyumba,
Mhm.
nirudi nisome course, na mimi nikuje kujulikana kama babangu.
Eh. Unaweza taka course kama gani hivyo?
Mimi
Eh, course yenye unataka. Unajua tulionaga babako alikuwa anachekesha pale kwa vitimbi. Sasa wewe unaweza taka course kama gani?
Mimi kosi ya kuendesha gari.
Eh. Mhm. So ukiweza pata course ya kuendesha gari unaweza soma? Aha. Ukipata hiyo course unaweza jisaidia je kwa maisha?
Nikipata hiyo course naenda nisome nimalize, niende nitafute kazi kwa kampuni yoyote, kae na kocha hapo hivyo
Ehe. Mhm. Mhm. Ehe.
Nyamira Express hizo tu ndio nipate kapesa hadi mimi sasa nianze maisha polepole.
Eh. Mhm. So unasema tangu baba akufe wewe umepitia mashida mingi sana.
Nimepitia mashida mingi sana.
Mhm. Mashida kama gani hivyo unaweza tuambia hapa? Unajua watu wajui hiyo mashida, unaweza tuambia mashida kama gani hapa?
Unaona sasa nikiwa babangu akiwa sikuwa nimeng'olewa meno.
Mhm. Mhm.
So unaona sasa hii nimeng'olewa meno.
Nani alikung'oa meno?
Nilikongwa hapo kwa base kidefu.
Eh. Eh.
Sasa sina meno moja.
Mhm.
Sasa sio akifufuka sio atanipata wapi. Atasema nini?
Mhm.
Sasa masida ingine hadi sikulangi bana, hadi nilikuwa nimenona sasa nimekonda.
Mhm. Mhm.
Sikulangi, napigwa.
Mhm. Mhm.
Sasa
Mhm.
kwanza hadi wanisaidie chai, nilikuwa nakula nyama, siku hizi nakula sukuma hadi na mafuta.
Mhm. Oh, baba akiwa hai mlikuwa mnakula nyama.
Tulikuwa hadi samaki bana.
Mhm. Mhm.
Sasa
Eh.
nimepitia masida mingi.
Mhm.
Sasa Wakenya tu munisaidie kwanza.
Mhm.
Munisaidie.
So nimesikia huko kwa mtaa watu wanakuita mtoto wa mzee Ojwang. Walijua je ni mtoto wa mzee Ojwang?
Ujue
Eh.
kitambo kipindi ya kwanza kuna yenye tumeact na babangu.
Eh. Aya, wewe umewakti ukiwa kazaa mdogo. Aha.
Sasa ndio walinionanga hapo kwa hiyo.
Eh.
Sasa venye nilikam town
Eh.
walishindwa rada, ndio nikaambia
Mhm. Mm.
babangu hayuko sasa asaenda.
Eh.
Tumemzika Lang'ata hadi wakanisindia huko.
Eh.
Tukaenda tukazika babangu tangu hiyo siku hadi kwetu sikumbuki kwa wapi.
Mm. Haukumbuki? Na naona baka uko na bag, bag ni ya nini?
Hii bagi ni ya kubeba nini hizi magunia za kulala.
Aha. So unalalaga tao.
Mimi nalalanga tao.
Mm. Na wewe uju babako alikuwa mchekeshaji. Wewe unakuwaga mchekeshaji hivyo
Mimi
ama kuact hivi?
kuna kakitu alikuwa ananiambianga tukikula samaki.
Eh. Eh, kwani alikuwa anakuambiaje mkikula samaki?
Ananiambia wewe ni mtu ya nyumbani.
Ati?
Wewe ni mtu ya nyumbani.
Eh.
Mimi nikienda kwa niki nikikupata ukishika samaki tutakosana na wewe.
Eh. Eh. Eh.
Alafu anasema mimi ni mtu ya nyumbani kabisa.
Eh.
Nikipata ugali kamongo mimi nanawa mkono hadi hapa juu.
Eh. Eh.
Nafyeka.
Mhm.
Alafu anaenda kwa Waingo anamwambia yako.
Mhm.
Anamwambia yako, hebu leta yako hiyo kuku bwana. Akiona mtu anaweka kuku chini ya kitanda.
Mhm.
Sasa Wakenya mwambie, mimi nikipata kwa reki tulikuwa tunashika samaki na babangu.
Mhm.
Hadi ukikumbuka Raila Amolo Odinga.
Eh.
Jamaa alikuwa anasema yeye ni mtu ya nyumbani kabisa.
Mhm.
Akikupata karibu na reki ataweza kudunga hadi kisu.
Eh. Mhm. Mhm.
Hivyo. Sasa kwa hiyo yote hiyo ndio tulikuwa tunaongea na babangu tukiwa tumekaa kwa nyumba.
Mhm. Eh. Mhm.
Sasa kitu naomba tu
Nini unaweza kumbuka sana mzee wa babako alikufanyiaga sana?
bana, alikuwa ananibaia hadi suti bana.
Mhm.
Kiatu nilikuwa nayo
Mhm.
hadi president sio kata safa.
Mhm.
Alikuwa ananibaia nguo mzuri, ananipeleka shule.
Eh. Eh.
Sasa hivi venye alienda hadi shule sijui mlango wa shule na kaa.
Mhm.
Hata kitu naomba niliachia grade 3 ama nimesahau, nikaa nime 4 hapo 3 4.
Uliachia class? Aha. Mhm.
Sasa kitu naomba tu mnisaidie bana jo, mnipeleka hadi mtu mwenye ako na uwezo tu ataweza nisaidia anirudisha hadi shule, hata mimi nikuje kujulikana venye babangu alikuwa amejulikana.
Mhm. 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 Eh. Mhm. Unataka kukua nini ukikuwa mkubwa? Wewe unataka kukua nini?
Mi nikiwa shule nilikuwa nataka nikiwa mkubwa nikuwe mtu anaendesha ndege, yaani pilot.
Mm. Eh. Eh. Pilot. Na ninaona mpaka uko na koti kama ya Mzee Ojwang kabisa. Hii koti nayo umetoa wapi? Inakaa Mzee Ojwang alikuwa na koti kama. Hebu simama nione.
Alikuwa anavaa kaa hii.
Hebu simama nione. Hebu simama nione.
Unaona?
Eh, yenyewe hii koti ni hebu zunguka nione kaa ni hiyo. Eh.
Hiyo alikuwa anavaa kaa hii.
Eh. Ati?
Alikuwa anavaa kaa hii.
Eh.
Sasa nikasema
Eh. Eh. Eh.
kuna baba anauzanga hapo makoti.
Eh.
Nikamwambia nahisi baridi sana.
Eh.
Sasa utaweza nisaidia hii koti
Eh.
nivaeko.
Mhm.
Mimi ye ajui mbona naiomba.
Eh.
Yaani ndio nikuwe kama babangu. Babangu alikuwa akivaa hii.
Eh.
Unadhani ni Ruto.
Ati goja, wacha hiyo roli imepita, hiyo roli ndio imetupigia.
Unadhani ni Ruto. Unaona sasa kitu hadi nasikianga ni uchungu sana.
Mhm. Mhm.
Masaa naenda hapo kwa saiba.
Mhm.
Napata masafara wengine hapo, yaani machokora kama hujui safara, safara ni chokora.
Eh.
Wakisearch kama wimbo, mimi na search tu bana mzae kitu alikuwa na act.
Eh. Eh. Mhm.
Hiyo ndio nafurahia sana venye alikuwa na act.
Mhm.
Kwanza kuna ingine Dedi ameact, alikuwa ameactia Moi bana.
Mhm.
Hiyo ilikuwa inanibamba sana.
Mhm.
Sasa pia mimi nataka nikuwe sasa nijiite Ojwang Junior,
Mhm. Mhm. Mhm.
Niactie hadi mi Ruto afurahie venye Moi alifurahia.
Eh. Mm. Kwa hivyo wewe unaenda kwa saibu una search.
Naendanga hapo nalipa chwani na search, naona venye alikuwa na act vipindi zake zinakuanga tu tamu hadi enda tu search Mzee Ojwang utamuona tu, utaona venye ameact.
Eh. Eh. Mhm. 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 So hii koti nikiweza kwambia unipe unaweza nipe?
Hii siwezi kupea.
Eh?
Siwezi kupea.
Kwa nini wewe nipea?
Kwa sababu
Eh, kwa nini? Eh.
hii nikivaa hii nakumbuka baba yangu sana.
Eh. Mhm. Eh. So unataka urudi vile penye babako aliachaga jina yake ndio unataka kuirudisha.
Nataka nirudishe.
Na sasa unararaga wapi? Na kuona hapo uko na mamzigo mingi. Sasa unararaga wapi?
Narang Muthurwa.
Eh?
Muthurwa kwa hiyo flyover.
Ati unararaga wapi?
Muthurwa.
Eh. Muturo wapi?
Hii Muthurwa ya hapa inaitwa flyover hapo.
Eh. Mkiwa na masafara wengine.
Bana, kwa huyo mwenye alining'oa meno ni mkubwa befu.
Eh. So wewe unataka sasa urudi uanze kuact kama babako alikuwa na act kitambo. Eh.
Nitoke hii maisha ya street bana.
Eh.
Hadi kitu ilifanya kanigonga chakula ingine ililetwa hapo kwa besi nikaenda kutoa.
Mhm.
Nikatoa mingi kidogo.
Nini hiyo?
Chakula ilikuwa kidheri.
Eh.
Ilikamu kwa besi. Sasa kwenda kutoa akasema nakula haraka haraka.
Mhm. Eh.
Sasa ndio akanishika akanigonga vibaya sana. Nilisikia vibaya sana.
Mhm.
Ilikuwa tu kidheri imechanganywa mokimo.
Eh.
Sasa alinikosea sana. Saa hii sina meno. Mimi saa hii ni kilema ya meno.
Mhm. Mhm. Sasa hii sasa unalalaga nje.
Nalalanga nje. Mimi nataka tu wanisaidie bana.
Mhm.
Wanirudishe juo nikuje kuwa kama baba yangu bana.
Mm. Mhm.
Baba yangu alikuwa mtu yani anaenda anachezea hadi president.
Mm.
Na mimi nataka kama Ruto atatoka hivi kwa kiti, nimchezee yako pia mimi.
Mm.
Sasa hadi kitu mimi nataka, naomba tu serikali, hao wasanii wenye wanaimba, wengine wana act wanatoa mawimbo.
Mhm. Mhm. Mm. Eh.
Yaani hao watu mnafaa tu mnawajenga.
Eh.
Kwa sababu hadi babangu hakuwa analipwa.
Eh.
Sasa alikufa hadi kaa tuko maskini.
Mhm.
Ndio maana naonanga wasanii wengine hapo wako na pesa.
Mm. Eh.
Wengine wanatoa wimbo, mwingine ana act. Kama mimi kwanza nataka nianze ku act.
Eh.
Munitumie hadi hapo ka kidheri hapo hivyo.
Mhm. Unataka watu wakusupport upate ka kitu ya kukula.
Bana, hadi saa hii chakula kitu kutoka asubuhi.
Mhm.
Nimekuwa hapo juu.
Na mzee mnyinyi mlikuwa na shamba ama mzee?
Ikwa shamba ikwa ilikuwa ka kidogo.
Eh. Mm.
Wengine waliuzanga.
Mhm.
Ndio tupate ya kukula na kwenda shule.
Mhm. Mhm.
Sasa hii ukienda mie hadi sijui waniambia nyumbani sijui ni wapi.
Eh. Eh.
Hatukuwa na shamba hadi ndio maana tulimzika Lang'ata juu hakuwa na nafasi hadi ya kumzika hapo.
Oh, ndio mzae alizikwa Lang'ata. Oh, hiyo miaka yote babako alikuwa ana act, unataka kutuambia kuna kitu ya maana alikuwa amelipago?
Hakuna kitu alikuwa amelipwa.
Aha.
Mi nataka kitu nataka sana.
Mhm.
Hata mi nikuwa akti nipate pesa mingi,
Mhm.
ninunue hadi shamba bana, nitoe budangu huko.
Eh. Mhm.
Niende nimzike tu. Alikuwa nazo ndio, lakini hazikuwa zimetosha.
Eh. Mm. Eh.
Zilikuwa zimetosha tu za kununua ka kitu kwa mshika hapo hivyo.
Eh. Eh.
Sasa mi nataka pia mi nikuwe msanii, ni act vipindi, nipate pesa, nitoe babangu huko nimzike tu pahali pazuri tu.
Eh. Mhm. Mhm.
Yaani hadi siku Mungu atamfufua aone mtoto wangu hadi kaa nilikufa kuna venye alinisaidia.
Eh. Mm. So unaweza wewe ukipata pesa unaweza mtoa huko umzike mahali pazuri.
Namtoa hapo Lang'ata juu sio kwa hapo, sio kwetu.
Mhm. Eh.
Hadi nikitaka kuenda kumkumbuka hadi sijui nitaenda niulize nani, hadi hakuna mtu anamjua.
Eh.
Hapo sasa nikipata pesa naenda natafuta mtu mwenye alikuwa nakumbuka, juu mimi sitakumbuka pale tulimzikanga.
Mhm. Eh.
Tuende tumtoe huko, tumpeleke hapo karibu na nyumbani tumzike huko.
Mhm. Eh.
Kwa sababu bana sio mzuri yaani kwanza buda yangu kuzikwa huko bana kwa watu hadi sijui.
Mm. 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 Eh.
Bana hiyo kitu inauma sana.
Sawa sawa. Sasa watu unajiita aje?
Mimi naitwa kijana wa Mzee Ojwang.
Mm. Eh.
Alafu jina yangu orich ni Samuel Moses Vitoche.
Eh. Ati somewhere ati vitoche.
Moses Vitoche.
Eh, na hiyo jina ni kali. Sasa ati wewe ndio kijana ya nani?
Mzee Ojwang.
Sawa sawa. Hebu tembea tuone vile hebu tukimaliza, hebu piga jokes moja nione kama watu wataona kama uko na jokes kama za babako za kuchekesha. Piga hiyo ya Raila, nimesikia ya Raila umepiga moja.
Ujue baba yangu alikuwa tukiwa tumeweka samaki chini.
Mm. Mhm.
Alikuwa anapenda samaki sana.
Eh.
Unasikia ananiambia mimi ni mtu ya nyumbani kabisa.
Eh.
Mimi nisikize ugali za kamongo.
Eh.
Na nawe mkono hadi hapa juu.
Eh.
Alafu mtu akibisha mlango namwambia acha kidogo.
Mhm. Eh.
Kwa sababu akiingia atapunguza budget.
Eh.
Alafu tukienda kwa Waluhya wengine unapata Mluhya anakuambia bwana hapo ingo bwana.
Mm. Mhm. Mhm.
Enda uletako kuku bwana.
Mm.
Akiona mgeni anaficha chini ya kitanda.
Mm.
Hiyo.
Mm.
Sasa Wakenya nawaambie, mimi mkiniona mnaniwekea ugali kamongo, napenda sana.
Eh. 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 Kabisa kabisa.
Kabisa.
Kijana ya mzee Ojwang mwenyewe mnaona ndio huyo. Iko sawa, twendeni. Tujipake kiguta pale. Beba hiyo.
Mbele basi.